Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri, another day, lakini pia exclusive ya kipekee kabisa. Tumebarikiwa na tumepata neema kuwa na moja kati ya watu wakubwa sana ambao wana maono makubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Injili. Naweza nikasema hivyo. By the way, mimi naitwa Innocent Mashauri, yako mengi ambayo tutazungumza leo na huyu bwana ama huyu ndugu hapa. Cha msingi wewe ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mwananchi Digital, na kikubwa zaidi ni utaendelea kunufaika kwa taarifa na habari mbali mbali ama kadha wa kadha ambazo tunakuletea. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu yangu.
Amen, amen.
Mzima?
Mimi mzima ise.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh bwana Ino.
Muda mrefu sana tulishawahi kufanya mazungumzo, mahojiano na tulizungumza mambo mengi sana.
Ah, ni kweli ise.
Mimi nakufahamu, labda kwa niaba ya watu wanaokufuatilia sasa hivi, jitambulishe majina yako na unatoka wapi?
Okay, mimi naitwa Ezekiel Benjamin. Ni kiongozi wa kundi linaitwa The Joshua Generation Tanzania. Na abudu Mito ya Baraka Church pale Jangwani kwa Askofu Bruno Mwakiboro.
Okay. Oh yeah.
Yes.
Bonge moja la bishop.
Hatari sana. Yani yule mzee sisi tunamuita heavyweight.
Ah, the heavyweight.
Yeah.
Anyway, sawa. Umesema unatoka The Joshua Generation.
Yes.
The Joshua Generation ni nini? Ni kwaya, ni bendi ama ni nini?
Joshua Generation sio kwaya, ni team yani.
Okay.
It's a, yeah, ni team lakini ndani yake kati ya vitu ambavyo tunafanya kwa ukubwa ni kumwimbia Mungu, kumwabudu.
Team. Okay.
Hiyo ni kazi kubwa ambayo Mungu ametupa ambayo tunaifanya, na ndani ya hiyo kundi kuna vitu vingi sana ndani yake.
Okay.
Kuna vitu vingi sana ndani yake, kuna department za IT, kuna department za costume and design, kuna department za maendeleo.
Yeah.
Yes.
Okay.
Lakini kazi kubwa ambayo watu wengi wanaifahamu ambayo sisi tunaifanya ni uimbaji.
Okay.
Yes.
Unahisi hizo department ndo zimewafanya muwe team na msiwe bendi au kwaya? Utofauti uko wapi?
Utofauti ni kwamba hatujalilai kwenye staili ya kuimba kama kwaya au ya kuimba kama bendi.
Okay. Okay.
Tunaimba chochote yani.
Ah.
Yeah.
Okay, chochote nyinyi mnaimba.
Yani chochote Mungu atakachotupa.
Yeah.
Hatujajikita kwenye uimbaji wa staili kama kwaya au kama bendi.
Okay.
Yeah, sometimes tunaweza tukaimba nyimbo za kizamani, sometimes tukaimba worship, sometimes tukaimba praise.
Okay.
Kwa sababu Mungu ametubariki na watu wengi sana ambao wana vitu vingi sana pia.
Okay.
Kwa hiyo tunavitumia kadri Mungu alivyotujalia.
Okay.
Yes.
The Joshua Generation mwishoni kuna TZ, yani Tanzania, si ndio?
Yes, yes.
Mnatofautisha na nini au mmeamua tu iwe swaga tu Tanzania kwamba sisi tunatoka Tanzania?
Labda nikupe historia fupi.
Karibu.
Yeah, Joshua Generation ilianza mwaka 2011.
Okay.
Na ilianza baada ya askofu wetu kwenda Israel. Alipoenda Israel akakutana na makundi mengi sana ya Joshua Generation yanatoka nchi mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo kila nchi ulikuta kuna Joshua Generation, Joshua Generation. Na ni makundi ya vijana ambao wanakuwa na maono makubwa sana kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo alipotoka kule akawa inspired, akawa motivated, akaja Tanzania akasema naye ngoja aanzishe kundi la Joshua Generation.
Okay.
Sasa ili kutofautisha, sisi tukaweka The Joshua Generation Tanzania.
Okay.
Yes, ndio maana yake hasa.
Kwa hiyo kumbe kuna The Joshua Generation labda Israel, Marekani, Canada.
Yes, yes, Yes.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnaiwakilisha Tanzania.
Yes, kabisa.
Hatari kabisa.
Kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo kwa kweli.
Wow. Umesema imeanza 2011.
Yes.
Sasa hivi ni 2020.
Yeah.
Mmeshafanya kazi ngapi? Yeah.
Sisi hatujafanya kazi nyingi sana kwa sababu pia nature yetu na vitu tunavyovifanya vingi vingine havionekani, lakini kwa maana ya album tumefanya album moja tu.
Oh.
Album moja ambayo inaitwa Unigange.
Okay.
Hiyo ni audio ambayo tuliifanya live. Na sasa hivi Mungu ametupa neema tukarekodi video katika hiyo album, tukarekodi nyimbo 4.
Okay.
Kutoka kwenye hiyo album tukazirekodi nyimbo 4 ambazo ni video.
Okay.
Yeah.
Mmekuja kurekodi 2019 ya 20, si ndio?
2019 mwishoni.
Mmechukua muda mrefu sana katika, kwa nini imekuwa muda mrefu sana?
Yes.
Mlikuwa mnalisoma soko ama ni nini?
Kwa sababu kwanza, moja ya sababu tulikuwa tunataka kuandaa kitu kizuri, na pia kumekuwa na changamoto, hatuwezi kupinga, kumekuwa na changamoto ya hapa na pale, changamoto za kifedha, lakini pia ilitupa muda ya kuisoma industry ya kwetu, kusoma soko,
Okay. Yeah. Yeah.
kujua watu wanataka nini kwa kipindi hiki, na sisi Mungu akatujalia kukifanya hicho kwa nafasi yetu ambayo alitupa.
Okay. Okay.
Yes.
Ni kikundi ambacho nimejaribu kukifuatilia kwa kiasi fulani.
Yes. Yeah.
Kimehusisha vichwa vingi sana kwenye industry ya muziki wa Injili. Yaani kuna watu wengi sana wakubwa. Kwa nini mliamua kufanya unity hiyo ya kuunganisha hao waimbaji wengine wakubwa wakubwa ambao tayari tunawafahamu na ukawaweka pamoja?
Yeah.
Kwa nini hivyo? Lakini pia hakuna changamoto ya kukaa na watu kwa sababu unasema fahari wawili ngumu kukaa kwenye zizi moja.
Yeah. La kwanza kuwaweka pamoja ni kwamba hao watu wengi wakubwa, na nadhani unamaanisha waimbaji wengi wakubwa, kwa sababu tuna waimbaji wengi ambao wako kwenye kundi pia.
Yes, waimbaji wengi ambao wanafahamika. Yeah.
Nadhani wengi walivutika na maono ya kundi, jinsi kundi lilivyo na maono mazuri na jinsi lilivyojikita, lakini pia ikawafanya wavutike kuja kujiunga na kundi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuja tu automatically. Nadhani Mungu alipenda tupate watu kama hao.
Okay.
Kwa hiyo wengi wakawa wanakuja, tunawaelekeza malengo yetu yalivyo na nini, tumesimamia wapi, discipline ikoje. Kwa hiyo wanajikuta tunaenda nao.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ni neema ambayo ilikuwa hivyo. Lakini swali la pili umezungumzia kuhusu changamoto.
Yeah.
Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kwanza hatujajichukulia kama mafahali wawili.
Okay.
Tunafanya kazi moja, lengo moja la kumhubiri Kristo kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo tunachofanya, tumeweka clear kabisa, yani discipline mbele kabisa, nidhamu mbele kwenye kundi kwamba hatuko pale kushindana, yani kundi halishindani na mwimbaji binafsi wala mwimbaji binafsi hashindani na kundi.
Ashindani na kundi, okay.
Yeah, tunasapotiana each other.
Sasa. Okay.
Kwa hiyo sisi kwa mfano mwimbaji aliyeko kwenye kundi akiwa na jambo lake ambalo anataka kulifanya, tunakuwa mstari wa mbele kumsupport kuhakikisha kazi yake inakwenda.
Okay.
Kwa hiyo utakuta waimbaji ambao wanafanya back vocal wanatoka wengi, asilimia kubwa unakuta wanatoka kwenye kundi, wapigaji wanatoka kwenye kundi.
Okay.
Kwa hiyo tunasapotiana hivyo. Kwa hiyo ile imejenga umoja. Kwa hiyo mwimbaji mwenyewe anajisikia vizuri kwa sababu kundi linamsupport. Kwa hiyo na yeye anasupport.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu lengo letu ni moja, tumeshaenda maeneo mengi sana ambao waimbaji wetu wamealikwa lakini kundi halijaalikwa. Tunaenda kule tunawasaidia na tunafanya na mwimbaji safi kabisa.
Safi. Okay.
Yeah.
Wow, safi. Kwa ambaye labda unatamani, tumeshataja watu ambao ni maarufu kidogo kwenye tasnia, alafu anatamani kwani ni kina nani ambao wapo kwenye hilo kundi, labda kuna mtu mgeni tu yani from nowhere. Wachache tu baadhi, wengine asanteni kwa kushiriki.
Okay. I say ni wako wengi hapa, naomba Mungu tu anisaidie nisimsahau mtu, lakini okay, wako wengi sana.
Okay. Na nitakusaidia. Nitakusaidia.
Tuna waimbaji wengi. Kuna mwimbaji kama Silas Mbise, tuko naye kwenye kundi.
Okay. Good.
Tuko na Kevin John, tuko naye kwenye kundi.
Wow.
Tuko na Selmani Maunde, tuko na Geoffrey Maunde ambao au kwa pamoja wanaunda kundi linaitwa Furaha Group.
Okay. Okay. Ah, wale vijana Furaha Group wao.
Yes, tuko nao.
Sawa sawa.
Lakini kwa upande wa kaka nataka niende hatua kwa hatua ili nisahau. Kwa upande wa kaka ya nadhani hao.
Ya sawa. Okay.
Tukija kwa wadada, kuna mwimbaji kama Ruth Lianga ambaye pia tuna expect kazi yake hivi soon, na ameshafanya video yake inakuja.
Oh, yeah. Wow. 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 Wow.
Yeah. Alafu kuna Upendo Kihaile au Upendo Geoffrey, ni mmoja wa waimbaji wa lile kundi la Kihaile Group alitokea Mwanza huko.
Yeah. Okay, yeah. Mwanza enzi zile. Safi sana.
Yes. Tuna waimbaji kama Miriam Jackson.
Okay. Okay. Sawa.
Yes. Wilansia Blaze amebarikiwa vitu vingi, ni mwimbaji lakini pia ni speaker mzuri sana.
Wilans. Eh. Nakuelewa.
Yes.
Eh.
Anafanya voice overs na nini.
Okay.
Yes, tuna Wengine wako Marekani kama kina Jacqueline Mshama.
Hawa kina J Sisters wanaunda J Sisters, okay.
Yes, yes.
Sawa sawa.
Si kama kuna mtu nimemsahau.
Tutaendelea kuwakumbuka taratibu, wala wawe na amani tu kabisa.
Ya, lakini kabisa, lakini tunamshukuru Mungu, yani tuna waimbaji wengi.
Hatujamaanisha kuacha. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Alisikika kijana mmoja akisema kwamba tutegemee tu Joshua kuna siku na yenyewe pia ita break down, kwa sababu makundi mengi sana Tanzania hayana uvumilivu huo wa kufanikisha na kufika katika level zingine za juu zaidi. Kwenu tutegemee hilo kweli ama kuna utofauti?
Mimi nataka niseme tu safari aliyoianzisha Mungu, yani yeye mwenyewe ndo atakayemaliza. Hiki kitu tunaamini Mungu mwenyewe amekianzisha na inatupa nguvu kwa jinsi kilivyoanza.
Okay. Okay.
Hakikuanza kwa sababu labda kuna interest fulani labda ya kifedha au interest fulani, lakini tulianza kwa namna ambayo tulianza, tulianza na Mungu na Mungu mwenyewe alianzisha hii safari.
Okay.
Ndio maana umekuta pamoja na kwamba tumekuwa toka 2011 tumepita changamoto nyingi, tumepita experience nyingi ambazo zimekuwa zikitujenga.
Oh yeah, oh yeah.
Tunajua ugumu uko wapi na tumepita kwenye huo ugumu, tunajua kitu kirahisi kiko vipi. Tumeenda maeneo ambayo kuna siku tulialikwa, siku moja hivi tulialikwa Kigamboni, tukatoka kanisani kwetu tukaenda tukapanda pantoni pale tukashuka.
Yeah.
Kutokea pale tulitembea umbali mrefu sana ya miguu mpaka huko ambako tumealikwa.
Bwana bwana. Bwana bwana.
Yaani watu wenyeji wenyewe hawakuamini, lakini yani hiyo ni moja ya experience.
Okay. Wow.
Kwa yani tumepitia changamoto nyingi sana. Kuna sehemu tunaweza tukaenda, sisi mara nyingi hatuwezi tukasema direct kwamba tunataka nauli au vipi, lakini wao wanakuta wamewaahidi nauli, mkifika kule mnaimba, mnakuwa labda mmewaambia wapigaji wenu bwana, tuta facilitate nauli, lakini mnafika kule mnakuta watu wanakaza, hawataki kuwapa nauli.
Mnapata chochote. Okay.
Tunamwachia Mungu na tunasonga mbele.
Okay.
Kwa hiyo tumepita experience nyingi ambazo hazijatufanya kukata tamaa sana, zimetujenga.
Okay. Okay.
Yeah.
Kabla hatujaenda katika kitu ambacho wamekiachia sasa hivi kipo kwenye YouTube channel yao, kazi mpya, hilo linafuata sasa hivi, lakini haya makundi ni moja kati ya makundi ambayo huwa yana share wapigaji na secular. Sawa, mimi naweza nikasema hivyo. Sijajua tunathibitishiwa vipi, lakini changamoto huwa iko hivyo mara nyingi sana. Yaani mnajikuta Jumapili mnapiga naye, lakini pia weekend nyingine labda anakuwa somewhere wapi anapiga mziki mwingine. Hamjawahi ama hamna uwezo wa kuwamiliki hao watu, lakini pia The Joshua Generation mna hatua gani ya kuwa own wapigaji? Maana imekuwa ni kama changamoto sio tu kwenye makundi, hata makanisani.
Okay, kwanza mimi nimshukuru Mungu kwa kundi letu. Huko nyuma ishakuwepo hata wapigaji tukagundua wanafanya secular, wanafanya na huku, lakini baadaye tukaachana nao.
Okay.
Yeah. Mungu wapigaji aliotupa Joshua Generation hawafanyi secular.
Okay.
Kitu cha kwanza hicho. Tunafanya nao gospel 100%.
Okay.
Kwa hilo kitu cha kwanza tunamshukuru Mungu, lakini sisi tumekuwa wawazi kwa wapigaji wetu, kwa uwezo wetu tulionao. Tunawaambia kabisa tuna uwezo huu, na wao wenyewe wanaona, kwa sababu tunapita maeneo yote, tunapita pamoja, wanajua uwezo wa kundi ni hili. Kwa hiyo tunawasupport sana wapigaji wetu, sisi tunawasupport sana kwa kiasi kile tulichokuwa nacho na uwezo ambao tunao.
Sawa.
Kwa kuweka ule uwazi na ukweli mezani, tunajikuta tunaenda pamoja.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni nguvu kubwa ambayo inatusaidia sisi kwenda.
Okay.
Kwa hiyo tukipata zaidi tunawasupport zaidi. Tukipata kidogo tunasapotiana kidogo. Kukiwa hamna tunaweka wazi mezani, bwana hatuna kipato.
Hatuna.
Kwa hiyo wanakuja tunasapotiana. Yaani kazi ya Mungu iko hivyo.
Okay.
Kwa sababu hawa wapigaji wana talent. Mungu amewapa talent na wengi wanategemea hiyo talent kuishi.
Okay.
Kitu ambacho nadhani makanisa mengi hawajui. Ndio maana wanawapoteza wapigaji wengi sana, wanaenda kupiga kwenye secular na nini. Lakini hawa wapigaji hichi kitu wanachokifanya tungekuwa tuna invest kwao, kwa sababu wanaleta impact kubwa sana kanisani. Watu wengi sana wanakuja kwa sababu muziki ni mzuri, wanakuja kwa sababu watu wanaimba vizuri, na watu wengi sana ni wapenzi wa praise and worship.
Ya kweli? Wow, sure.
Kwa hiyo ni vizuri kusupport hawa watu ili wasipate vishawishi vya kwenda huko nje.
Okay.
Yes.
Sawa. Audio album ilikuwa na nyimbo ngapi?
Audio ilikuwa na nyimbo 8.
Ya Unigange 8. Kwa nini video imekuwa 4?
Yes. Kama tumeamua kuachia kwanza 4, tunaenda hatua kwa hatua, kwa sababu hata hizo 4 zenyewe pia tutakuwa tuna release moja baada ya nyingine.
Okay. Mm. Okay.
Ya, ili watu wengi zaidi wazipate.
Okay.
Lakini tumefanya hizo 4, alafu kazi nyingine itakayokuja tutaka tufanye kitu kingine tofauti kizuri sana ambacho hakitawachosha watu, ambacho si yani hiki wanachokiona.
Mm. Mm. Okay. Eh. Mm.
Tunamwamini Mungu tutafanya kitu kingine kizuri zaidi ambacho tumeshaanza kukiplan kwa video zitakazokuja, ambayo itakuwa ni very innovative na itakuwa ina ubunifu mkubwa na watu watapata kitu tofauti.
Wow. Yeah. Sound good.
Yes.
Sawa, na kitu kingine tukiwa tunaelekea sasa kwenye utambulisho wa hii kazi mpya. Kwa nini audio mmefanya album lakini pia video sio album?
Okay. Hiyo ni kwa sababu ya nature ya mziki wa sasa hivi unavyokwenda na nature za mauzo zilivyo.
Okay. Okay.
Lazima tuwe wa kweli. Sasa hivi album kweli unaweza ukauza, lakini pia watu wengi sana wananunua nyimbo mtandaoni.
Mm. Oh yeah.
Watu wengi sana wananunua nyimbo moja moja.
Okay.
Ukiangalia wenzetu nchi zilizoendelea pia wengi unakuta wanafanya nyimbo moja moja wanaziachia, si lazima wafikishe album.
Mm.
Kwa hiyo tumeangalia tu soko lilivyo, lakini pia nyimbo zetu zikishakamilika album, tunaifanya album tunaipeleka sokoni.
Mm. Okay.
Yeah, hayo ndio malengo.
Good. Sawa.
Lakini watu wanaendelea kupata hii nyimbo moja moja, baadaye tutapata album as normal.
Okay. Aha. Sawa. U Sababu iko hewani sasa hivi. Mmeiachia lini?
U Sababu tumeachia tarehe 1 ya mwezi huu wa 4.
Tarehe 1 ya mwezi huu wa 4. Okay.
Yeah, tumeachia tarehe 1 kwa neema ya Mungu.
Mm.
Ni nyimbo yetu ya kwanza ambayo kuiachia kama video.
Mm.
Na ni nyimbo kubwa sana, tunamshukuru Mungu. Tumeiona ikitembea na wapenzi wengine ambao hawajaiangalia na wakaribisha waiangalie, watakubaliana na maneno haya ambayo nayasema.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Mm.
Mungu ametusaidia sana.
Mm.
Yaani Mungu ametusaidia sana kuifanya kazi hii. Kwa hiyo iko kwenye YouTube channel yetu.
Mm.
Ni nyimbo ya kwanza kuiachia. YouTube channel yetu inakwenda kwa jina la The Joshua Generation TZ.
Uh-huh. The Joshua Generation TZ.
Yes.
Okay, sawa.
Alafu nyimbo inaitwa U Sababu.
U Sababu.
U Sababu.
Okay.
Yes. Nyimbo imefanywa na ndugu zetu fulani hivyo wanaitwa KBS Films.
Okay.
Wako kule Arusha.
Okay.
Chini ya director mkubwa kabisa Bonkazi yani.
Kwa mmeamua kuwatoa huko Arusha.
Yaani tumewatoa.
Da, mkaona kama
Yaani jamaa tumewatoa Arusha kwa sababu jamaa kwanza tuna linki kubwa sana from way back.
yeah. Okay. Okay, sawa sawa.
Na wanazijua kazi zetu, wanatujua tulivyo, wanajua maono yetu, wanajua kitu gani tunataka.
Okay.
Kwa hiyo tukaona isiwe kesi. Kwa mara ya kwanza ni vizuri tufanye na watu ambao wanatufahamu. Hatujui, lakini tunaamini tutaendelea kufanya nao, na pia wengine wakija, Mungu akitupatia pia tutafanya nao.
Mm. Mm. Wanasema ni heri chizi uliyemzoea kuliko unayeanza naye.
Kabisa.
Anyway, kwenye mitandao ya kijamii watu wanawapataje labda ku comment huko ama kutazama video yenu? Tayari YouTube umeshasema, labda kama kuna mitandao mingine ya kijamii wanaweza wakawapata.
Okay, tunapatikana Instagram pia.
Okay. Mm.
Instagram page yetu inaitwa The Joshua Generation TZ.
Okay.
The Joshua Generation TZ.
TZ.
Wakiingia pale wanaweza wakatufollow, wanaweza wakalike, wakaona huduma zetu, lakini pia tumeweka link pale ya YouTube channel yetu, wanaweza waka click ile link pale kwenye bio ikawapeleka direct kwenye YouTube.
Okay. Okay.
Yeah, lakini pia tuko Facebook, tunajulikana kama The Joshua Generation TZ pia.
Mm. Okay.
Yeah.
Wow.
Yes.
Sawa, mawasiliano ya simu, na kabla haujayataja, labda watu wakitaka kuwatafuta, sometimes tujipange vipi kwenye masuala ya mpunga, labda mtu kama anataka kuwaita kwenye mkutano. Sawa, sasa hivi hakuna hizo gathering kwa sababu ya janga hili, lakini pia in case ya mambo yakapita, watu wanakuwa wanajipangaje kabisa, kwa sababu kundi ni kubwa na humo ndani kuna watu wakubwa kiukweli. Au kama hela ikiwa ndogo basi sila apumzike, JC sasa wapumzike, waende hawa. Mnakuwa mna timu A na B.
Sisi mara nyingi huwa watu wanaotutafuta
Mm.
Kwanza hatuna kiwango ambacho tunasema kabisa bwana, sisi ukitaka kututafuta bwana unatakiwa tulipe kiasi fulani.
Mm.
Hatuko hivyo.
Okay.
Yeah, cha kwanza nataka niwatoe wasiwasi. Maana walivyoongea watu wanaweza wakapata wasiwasi, bwana hawa jamaa, bwana hawa lazima.
Mhm. Bwana, sio mchezo mchezo.
Hatuko hivyo. Sisi tunafanya huduma kweli kweli yani.
Okay.
Kweli kweli, yani tunafanya maeneo mengi kweli kweli.
Mm. Sawa sawa.
Na kutokuwa na pesa au kuwa na pesa watu kutualika sio sababu.
Mm.
Sisi tunapenda tu uwazi. Mtu akitualika, kuna wengi sana ambao huwa wanatufuata na wanatufacilitate nauli na nini, usafiri na vitu vingine.
Mm. Okay.
Wanajua kwa mfano tuna wapigaji ambao wanahitaji pia fedha kwa ajili ya kipato, wanatumia kwa ajili ya maisha yao ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo tunawasupport.
Okay.
Tuna watu ambao tunawasupport. Kwa hiyo ina maana watu wakitualika wasipokuwa na fedha tutaenda, lakini hawa wapigaji tulionao tutawasupport sisi kama sisi.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa watu wakitualika wakitaka kutusupport kifedha, it's well and good, tutakwenda, tutafurahi.
Mm. Mm.
Lakini pia wasipokuwa na fedha wanaweza wakatualika pia tukaja.
Okay.
Haituzuii kwenda kabisa.
Haizuii kabisa.
Tumeshaenda maeneo mengi sana bila kulipwa hata shilingi 100.
Wow.
Yeah, kwa hiyo watu wawe huru, lakini wakiweza kusupport kazi ya Mungu watusupport.
Mm. In case kuna mawasiliano ya kuwapata kiurahisi zaidi.
Wanaweza wakawasiliana na kupitia namba 0714 47 53 58.
Okay. Mm. Mm. Okay.
0714 47 53 58.
Mm.
Naomba nitaje na namba ya katibu wangu pia.
Ah, okay.
Itakuwa nzuri zaidi.
Hakuna tatizo. Hawa ni The Joshua Generation, leo tuko nao kwenye Bambika 101.
Yeah.
Mimi naitwa Innocent Mashauri na huyu ndo moja kati ya viongozi wakubwa kabisa The Joshua Generation, anaitwa Ezekiel. Na haya mahojiano ni rahisi sana, unaenda kuyapata hapa hapa Mwananchi Digital, lakini pia una hakika ama unakuwa na uhakika wa kuendelea kupita kila siku ya Jumapili asubuhi kwa ajili ya kupata taarifa kadha wa kadha kutoka kwenye industry ama tasnia ya muziki wa Injili Tanzania pamoja na international pia.
Okay.
Mm.
Okay. So naomba nitaje namba ya katibu wangu pia, kwa sababu wanaweza pia wakamtafuta, yeye ndio mratibu wa shughuli nyingi sana za kundi.
Sawa. Karibu sana.
Wanaweza wakampata kwa namba ya 0762 57 58 60.
Mm. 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 Okay.
Yeah, 0762 57 58 60.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu waangalie kazi yetu, Watanzania watupokee na watu wengine waangalie YouTube channel yetu kwa ajili tu ya kusupport.
Yeah. Mm. Okay.
Yes.
Kupitia The Joshua Generation TZ YouTube channel yao, na kazi tayari iko hewani, inaitwa U Sababu. Bonge moja ya nyimbo nzuri sana ambayo ina ushusho utukufu, najua ni kama ya worship hivi. Usababu wewe, sisi tunaishi kwa ajili yako na vitu kama hivyo. Swali la mwisho kabisa wakati tunafunga,
Yes.
ninyi mnafanya nini kwa kipindi hiki, nyinyi kama kikundi? Unajua sasa hivi kuna janga la corona linaendelea, kuna mnajilinda vipi nyinyi? Labda mazoezi yenu, unajua zile personal contact zile bado zipo, mnafanyaje mazoezi umbali umbali, wanasema social distance na vitu kama hivyo hivyo vimetolewa, nyinyi mnafanyaje bwana mazoezi yenu?
So distance. Okay. Okay. Kikubwa tunafata ushauri wa serikali na tunashukuru Mungu, rais wetu ameweka very clear yani kwamba tufate serikali, ushauri wa Wizara ya Afya.
Okay. Mm. Mm. Kweli. Mm.
Waziri Ummy Mwalimu amekuwa akiongea mara nyingi sana kwamba kuhusu kunawa mara kwa mara na maji tiririka kwa sabuni, lakini pia kwa kutumia sanitizer, lakini pia kuweka hizo distance.
Sana. Mm. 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 Okay.
Ni kitu ambacho tunakifanya. Nadhani hata kanisani kwetu Bishop anasisitiza sana, yani ukifika pale, yani kuna tayari wameshaweka maeneo ya kunawa na watu wanasimamia kabisa, hakuna kuingia kanisani kama hujanawa, unahakikisha umenawa ndio umeingia.
Mm. Mm. Ah. Mm. Wow.
Umeona? Kwa hiyo na sisi tuna practice kwa kiasi kikubwa, lakini kikubwa ambacho tunachokifanya kwa kipindi hiki kwa agizo la rais ni kuiombea nchi yetu, kuiombea nchi yetu, kuiombea dunia, kwa sababu hili ni janga la dunia nzima kama tunavyojua.
Mm. Mm. Pointi ya msingi. Kabisa.
Tanzania.
Tukiwa salama kama sehemu nyingine, ikiwa haiko salama pia tunaweza tukawa hatuko salama.
Ni tatizo ya.
Kwa hiyo tunaiombea dunia, Mungu atuponye kwa janga hili lipite, liondoke kabisa juu ya uso wa nchi. Kikubwa wito wangu wa Tanzania, tumrudie Mungu. Ya, tumrudie Mungu. Mungu bado anatupenda, ametupa nafasi na tunashukuru Mungu kwa sababu rais ameliona hilo, ameiona roho ya watu kumuomba Mungu kuhakikisha Mungu anatuponya na janga hili.
Okay.
Yes.
Asante. Na hii sauti inatoka church kabisa, lakini pia kama ulipita kwenye YouTube channel yetu umekutana pia na kauli ya BAKWATA kwamba tunatakiwa tufunge hata siku 3 basi mfululizo kwa ajili ya kuombea hii.
Yes.
BAKWATA pia amesimamia hiyo.
Yes.
So tunawapongeza pia.
Kabisa. Yeah.
Asante kwa kuja bro.
Yeah, hata sisi church kwetu bwana tunafanya maombi ya siku 7. Tumefunga siku 7.
Acha kabisa.
Tunakamilisha kesho. Tunaomba katika kila hizo siku 7 tunaomba kwa ajili ya corona.
Wow. Wow.
Tunaomba Mungu aiondoe corona. Utaona jinsi gani viongozi wa dini walivyolichukulia serious swala hili kuhakikisha Mungu anatuponya.
Safi. Kabisa.
Yes.
Asante sana kwa kuja. Asante kwa kazi nzuri ya U Sababu.
Asante sana bro.
Mtazamaji, unaweza ukaendelea kufuatilia kwenye YouTube channel yao. Hakikisha una subscribe The Joshua Generation TZ. Unaweza ukaweka comment yako hapo kwa kuwapongeza ama ushauri wa aina yoyote. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Bambika 101 kutoka Mwananchi Digital. Be blessed. Subscribe Mwananchi Digital.